Taarifa zaidi. Wanafunzi kadhaa kutoka familia zisizojiweza ambao wanafadhiliwa na shirika lisilo la serikali la Hazina ya Elimu wamepata mafunzo kuhusu mbinu za kujithamini, kukabiliana na changamoto za kimaisha na kujiandaa kwa masuala kama vile uongozi, elimu na yanayohusu fedha. Warsha hiyo ya mafunzo kuhusu kujiandaa kitaaluma, afya ya uzazi na ujasiriamali inalenga kuwasaidia wanafunzi waliofuzu hivi majuzi kuwa na ujasiriamali na ujasiri wa kukabiliana na changamoto wanazopitia maishani.
When it comes to entrepreneurship, we have undergone training with the Nazarene University during their Impact Week. And for that reason, we take our students through what we call design thinking. And it's a session that we run across the week just to prepare them on how they can discover opportunities for entrepreneurships. Currently, we have a population of 620 students who are actively under our scholarship as we speak.
Since I started my journey at KF, I've benefited a lot. They have been able to pay my fees. We benefited by getting pads as girls. They also bought some uniforms for us.
After Kenya Education Fund, I joined JKUAT, Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, where I got to pursue mechanical engineering degree level. And I also was able to get a bridge scholarship for my first year that helped me transition into university well.